Radio ni moja tu Tanzania, Crown FM, kupitia masafa yake ya 92.1 Zanzibar, Dar es Salaam pamoja na Pwani. Asanteni wote ambao mnatufuatilia kupitia Radio Box, tuko pamoja na kuwa tena tamu zaidi. Mwisho wetu ni pale saa 6 kamili, tena kwa mpigo zaidi. Niko hapa na mrembo kuliko wote barani Afrika, Sara Kikia. Lakini unajua Sara, kuna watu kwenye dini ya Kiislamu tunaambiwa kufuturisha watu wenye uhitaji, si ndio hivyo? Yaani wanaotakiwa kufuturishwa ni watu wenye uhitaji, sio?
Watu wote wanaruhusiwa kufutulishwa.
Lakini
Ukiwapata watu ambao wanahitaji ambao hawana kabisa ni vizuri zaidi.
ni vizuri zaidi. Lakini unamfuturisha mtu amekuja na simu macho matatu.
Hiyo sasa hiyo kuna namna iko sawa.
Yeah.
Yaani kwamba utapata thawabu, lakini ukienda kumgusa kuna mtu hata uji hana pa kupata. Huyo ambaye ana simu macho matatu huyo anaweza kujinunulia huyo.
Anakuja kwenye futari na gari la milioni 200.
Kwa hiyo
Wengine simu
ngoja, kuna watu wanaenda kwenye futari kama anavyosema Juma na gari ya milioni 6, ya milioni 600, lakini kuna mtu Juma hata kununua mkate wa 200 hawezi.
Tena unamwalika, yani yeah.
Kwa hiyo ukienda yule namna ambavyo atakuwa analipokea lile jambo ni tofauti na huyu, kwa sababu huyu anaweza akaja kufuturu tu kaja kukuona kwake huko kuna mapochopocho kuliko hata wewe ulivyomwitia.
si amepata mwaliko tu.
Alafu wewe sasa unaanza kusema bwana nimefuturisha watu. Hapana, wewe sema umealika watu.
Wewe umealika watu.
Kwa hiyo bora sasa cha kufanya ni kwamba kama unataka kuwaita hao watu, watumie pesa kupitia sim banking tu. Mbie jamaa yangu, badala ya kusema
Nilikuwa najiuliza hii imetokea wapi? Hatuko kwenye wakati huo wa kufuturisha, lakini
mimi ninakwambia
Kwani kufuturisha ni mpaka kipindi hicho cha mifungo?
Alafu ngoja kuna sunna pia. Tena leo ni Alhamisi. Leo watu wanafunga Juma.
huyu ajui Jumatatu
Maana sunna tunafunga Jumatatu na Alhamisi. Kwa hiyo kama kuna watu Juma wamefunga huko leo sunna. Sawa? Kuna watu wamefunga sunna leo. Unaweza kuwafutulisha pia kwa kuwatumia hiyo pesa.
mtumie pesa kupitia sim banking ya CRDB. Lakini wenye uhitaji kama alivyosema Ashrafu inapendeza zaidi na hata yeye anajifeel kabisa kwamba umemgusa moja kwa moja. Na sim banking ina raha yake kwa sababu unavyowatumia unajiongezea nafasi.
Sana.
Unaweza ukatoa pesa ukatuma ukajishindia tena pesa. Kwa ni kama umetoa lakini umejiwekea akiba kupitia sim banking ya CRDB Bank. Sasa jambo kubwa zaidi, kuna watu watakwenda kwenye mbuga.
Yeah.
Wapi mbuga gani? Kwa siku 7.
Serengeti ziko nyingi ya.
Yes. Lakini pia mwisho wa mwaka kuna nafasi ya kwenda Ulaya kwenye nchi mojawapo.
Ulaya.
Europe.
Yeah.
Europe, yeah, Europe.
Okay.
Ukisema Ulaya sio sawa.
No, kuna mwingine
Nimesema Ulaya ukasema Europe.
uko sawa. Kuna mzungu anasikiliza radio. Ndo namwambia.
Wewe umemwambia mzungu.
So wanasikiliza wote.
Anaweza kahisi Ulaya viazi.
Unajua watu kwenye Radio Garden pia huwa wanasikiliza na Radio Box huko.
Wazungu.
Kwa hiyo amesema Ulaya watu wanangu kutoka Mbagala washamuelewa.
Wewe umesema Europe.
Kwa hiyo kuna mzungu anamwambia kuna mchongo kwenda Europe kupitia Simba.
Sim banking mpango wako tuendelee kutumia zaidi na tujiongezee nafasi ya kujishindia pesa taslim, lakini pia nafasi ya kwenda Ulaya, bila kusahau TV flat screen kubwa kabisa kabisa inchi 65 kama
Kama ya Sala ile.
Ucheki finali.
no, Sara ana 65.
Sara nayo ana ya kwake ngapi? 22.
Mna 32. Unamwona Neymar kama nani, kama sanamu ya mechi ya juzi. Anyways, lakini Sara atapata hivyo kwa sababu bado anatumia sim banking. Sasa Sara, tuna muda sio mrefu tutawakumbusha kuhusiana na Unisoka.
Yeah. Tumalizane na Hans.
Tunamalizana.
Hans lazima tumalizane naye kwanza.
Lakini nitawakumbusha kuhusiana na Unisoka League ambayo iko njiani. Na kesho Ijumaa tunachezesha draw pale Kinondoni.
Kinondoni.
Kinondoni pale. Sasa nitawaambia mambo mazuri muda sio mrefu kutoka hivi sasa. Tumalizane na Hans pamoja na Ashrafu, alafu tuangalie mechi zilizopigwa zingine, twende TFF.
Okay.
Hansi, kwa hiyo unasema zile sare 7 ambazo Simba wamezipokea msimu huu hazina umuhimu kama mechi moja ya Young Africans.
Yes. Unajua inahitajika akili kubwa kunielewa. Ukiwaza simple huwezi kunielewa.
Okay.
Ngoja niwape mfano ambao sasa mwingine hai.
Okay.
Mimi naamini ubingwa wa misimu miwili iliyopita, yani ukiwemo na wao, unaamuliwa na dabi. Ubingwa wa msimu jana uliamuliwa na dabi.
Sahihi.
Kwa sababu ilikuwa imebaki mechi moja.
Yeah.
Simba akimfunga Yanga anakuwa bingwa.
Yeah.
Alimfunga kumfunga.
Hakumfunga.
Ambayo sasa hiyo ina
Ubingwa ukaenda wapi?
Kwa Young Africans.
mantiki sasa. Mechi ya mwisho.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Tunakuelewa, hiyo iko wazi.
Hiyo tunakuelewa.
Simple, tunarudi hapa msimu huu.
Sawa.
Kama Simba anamfunga Yanga Meja Jenerali, leo Simba angekuwa anaongoza.
Kama ambavyo angemfunga Mtibwa, kama ambavyo angemfunga Mtibwa.
Na possibly, ngoja nimalize. Ngoja tumalize.
Ngoja malize.
Haya.
Ngoja tumalize. Kama Simba angeshinda Meja Jenerali, tungekuwa tunazungumza sasa hivi anaongoza. Kwa sababu ukitazama karibu mechi 13 za mwisho zilizopita, Simba amedondosha alama 2 tu dhidi ya Yanga. Mechi 13 zilizopita amedondosha alama 2 dhidi ya Yanga.
Okay.
Ina maana Simba ishajua namna ya kuclose lile gap lililokuwepo baina yake na Yanga, ambalo kwa mfano ukiangalia kwa misimu mitatu iliyopita kulikuwa kuna gap kubwa sana hapo katikati. Unakuta bingwa anachukua labda kwa tofauti ya alama 7, 6, 7, 8, 10, lakini sasa hivi hamna hicho kitu. Ina maana lile gap limepungua. Sasa kama usha close lile gap, njia pekee ya kumbiti mpinzani wako kwenye ubingwa ni kumfunga. Ndio maana mimi naamini hii misimu miwili inaamuliwa kwa sababu Simba hawezi kumfunga Yanga.
Yanga. Sawa. Sasa Hans, mimi issue yangu na wewe ni moja tu. Tunaamini kwamba kwenye ligi ambayo ina mechi takriban 30, anayeenda kuwa bingwa lazima awe bora na awe na uwezo wa kusurvive kwenye nyakati ngumu na nzuri, si ndio? Mpaka sasa hivi kinachoendelea kuna possibility kubwa ya Yanga kwenda kuwa bingwa wa ligi kuu.
Bingwa.
Unakubaliana na mimi kwamba Yanga ni bora kuliko Simba msimu
Overall ndio.
Hilo swali mbona unamuuliza mara ya pili Ashraf?
huu?
Alikuwa na majibu.
Overall ndio.
Eh? Alikuwa na majibu? Okay.
Hakujibu bado.
Okay.
Yani kwa ujumla, kwa ujumla msimu mzima, kwa ujumla msimu mzima ni kweli Yanga ni bora kuliko Simba.
Yani overall kwa sababu si mbio ni kwenda kuwa ubingwa.
Lakini raundi ya pili Simba ni bora kuliko Yanga.
Naungana na
Raundi ya pili hiyo hiyo ambapo kulikuwa na nyakati Simba angeweza kumnyang'anya ubingwa Yanga, na ndo kwenye hizo mechi ambazo unasema kwamba Simba alitakiwa kumfunga Yanga, ameshindwa kumfunga kwenye hiyo raundi ya pili hiyo, ambayo Yanga ambayo tunaamini kwamba ni Yanga dhaifu, imepungua ubora, ndio ilienda kuchomoa pale magoli mawili yale, si ndio? Na ndo hii raundi ya pili imeenda kuamua nani kuwa bingwa. Sasa raundi ya kwanza Simba hakuwa bora. Raundi ya pili ambayo Simba ni bora kuliko Yanga, bado ameshindwa kumvua ubingwa Yanga. Huo ubora wa Simba unapatikana wapi kama ameshindwa kwenye raundi ya pili kutafuta namna ya kuchukua ubingwa na wamekutana kwenye mechi ambayo yalitakiwa kushinda?
Kama umenisikiliza vizuri, nimezungumza kwamba dabi zina mambo mengi. Unaweza kuwa na timu nzuri na usishinde dabi. Dabi unatakiwa kuwa umejipanga nje na ndani ya kiwanja ndio uweze kushinda dabi. Ndio maana nimesema Simba wanatakiwa kujifunza jinsi ya kumfunga Yanga kwenye ligi. Ni kauli ambayo ukitafsiri vizuri utanielewa. Dabi unaweza kuwa na kikosi kizuri na usishinde. You understand?
Okay.
Na unaweza kuwa dhaifu hali ukashinda dabi. Ndio maana Yanga ya Zawadi Mauya imewahi kumfunga Simba bora. Tunakubaliana?
Tukubaliana, ilikuwa ni taifa pale.
Kwa sababu Yanga walijiandaa ndani na nje ya kiwanja. Kwa ninavyozungumza kwamba Simba wajifunze jinsi ya kumfunga Yanga, ninamaanisha Simba hawajui jinsi ya kumfunga Yanga.
Okay.
Ndio maana ukiangalia kwenye dabi ndio ukiangalia dabi karibu 9 zilizopita utakutana na Yanga sijui kashinda dabi 6 sijui 7.
Simba hawajui kucheza mechi za dabi.
Umeona? Hizo ni takwimu sahihi kwamba huyu Simba hajui namna ya kucheza na Yanga, hajui namna ya kumfunga Yanga. Kwa hiyo kama amejitahidi sasa hivi kuwa anaokota alama mfululizo, takwimu zinaonyesha mechi 13 kadondosha alama 2 ambao dhidi ya mpinzani Yanga. Ina maana tayari ameclose lile gap lilokuwepo miaka mitatu minne iliyopita. Sasa ili kuwabiti Yanga kwenye ubingwa, kilichobaki ni kujifunza namna ya kumfunga Yanga ndo awe bingwa. Ndio maana misimu miwili mimi naamini imeamliwa na hizi dabi.
Wape tips, wape tips hata mbili tu.
Tips.
Simba jinsi ya kuifunga Yanga.
Yaani wape lonja.
Wao wenyewe ukienda kuwauliza viongozi wanajua
Viongozi wa timu gani?
Sasa mbona hawatumii hizo tips kama wanajua?
wanajua kinachowakosesha ubingwa kwamba mpinzani amekuwa mgumu. Kitu cha kwanza wasajili vizuri, watengeneze timu. Kitu cha pili wajiandae vizuri nje ya kiwanja, watakuwa wamefanikiwa.
Kwa hiyo viongozi wa Simba waliopo pale hawajui namna ya kujiandaa vizuri nje ya uwanja.
Ndio maana wanafungwa dabi.
Kwa hiyo hawatoshi. Ha?
Wamecheza hizi dabi miaka mingapi? Hizi dabi wamecheza miaka mingapi Simba?
Sasa ukienda kuangalia wamecheza dabi mara ngapi na wamefungwa mara ngapi, nadhani utakuja na takwimu wewe mwenyewe utaelewa kwamba wanajua kucheza
Maburu.
Yaani hizi dabi wameanza kucheza lini?
dabi au hawajui.
Si umesema hawajui kucheza. Wameanza
Tangia
Sasa takwimu zinaonyesha, yani
kucheza lini?
Hans.
takwimu zinaonyesha kwamba dabi 8 sijui 9 zilizopita Yanga ndo kigogo.
Okay.
Kwa hiyo ni kweli.
Au Evans nadanganya?
Yanga anaongoza kushinda dabi nyingi.
Sasa wewe mtu kakufunga dabi 6 mfululizo.
Kwa nje ya uwanja Simba wafanyaje?
Wanajua wao wenyewe.
Hiyo
Waambie, huenda hawajui, ndio
Sasa kama
ni kazi.
maana
wamfungi
Wao wenyewe. Ndio maana iko hivi.
kama wanajua wasingekuwa wanafungwa Hansi.
Nataka sasa nikuoneshe kitu kimoja. Mangungu wakati anaomba nafasi yake ile, aliwaambia wana Simba, moja kati ya kazi mkinichagua nitakwenda kuifanya ni kumfunga mtani.
ya mwenyekiti wa chama. Alifanikiwa.
Alifanikiwa moja, si ile ya Kibu Denis Mkandaji. Kwa hiyo wajifunze. Hata watu wa ndani ambao wanaojua vizuri mpira wa Tanzania wanaelewa kwamba dabi ni zaidi ya quality ndani ya kiwanja. Unahitaji kuwa na timu nzuri, yes, nakubaliana nayo, lakini pia nje ya kiwanja unatakiwa kuwa umejiandaa vizuri.
Kwa wapi wanatakiwa kujiandaa vizuri zaidi?
Bwana sawa.
Nadhani Hansi anamaanisha nje ya uwanja. Kwa sababu amesema kwamba
Ashraf bana anarudia maswali yale yale.
Hapa si wapi wanatakiwa kujiandaa zaidi?
Kote ujiandae.
Na kama Hans kwamba unasema kwamba lazima nje ya uwanja viongozi wanatakiwa kujiandaa kwa sababu ndani ya uwanja ni benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Nje ya uwanja sasa kama kwa wachezaji wanatakiwa kwenda kufanya kazi nje ya uwanja, maana yake ni viongozi. Na kama mnashindwa kuchukua ubingwa kwa sababu ya Yanga kama unavyosema kwamba wanashindwa kumfunga Yanga, maana yake jukumu la viongozi kupambana nje ya uwanja wanashindwa, wanazidiwa na viongozi wa Yanga, si ndio?
Ndio. Huo ndio ukweli.
Huo ndio ukweli. Maana yake viongozi walioko pale wakiendelea kubaki pale ni ngumu kuwaona wao wakichukua ubingwa kwa sababu wanazidi.
Ashraf, ongea kwenye microphone.
Okay, watashindwa kuchukua ubingwa kwa sababu hawajui namna ya kupambana na Yanga nje ya uwanja, si ndio?
Iko hivi. Wakati wewe unazaliwa ulikuwa unajua kusoma na kuandika?
Hapana.
Kwani sasa hivi ulifanyaje mpaka ukajua?
Najua. Nilifundishwa
Ndio maana na mimi nimetumia kauli wajifunze.
kwa Yanga.
Ashraf bwana.
Dakika ni 17.
Sasa Yanga ndio anashinda.
By the way, sasa kwa hali iliyopo mechi zimebaki mbili.
Wewe unaenda nyuma unarudi mbele.
Yanga wamewaalika sana mashabiki wao kwenye mechi ambao watacheza tarehe 27
Hawezi kutoa notice.
Mechi ipi ya TRA au ya JKT?
ya TRA. Yanga wanamaliza na nani?
JKT.
Na JKT ya TRA ambao watacheza hapa KMC.
JKT.
Jumamosi itakuwa
Jumamosi. Wamewaita watu, wamesema wafurike pale, watu wasipate hata pa kukanyaga pale, wakashinde mechi. Simba nao watamaliza.
Wametoa taarifa kwenye ukurasa wao.
No, jana wamesema nani, yes, walisema watu waende. Lakini Simba watacheza mechi yao dhidi ya nani? Mechi inayofuata dhidi ya Singida, mechi itachezwa
Singida.
Black Stars.
Isamuhyo, alafu watamaliza na KMC.
Kibonde.
Sasa tuseme kombe ndo tuko nayo humu sasa.
Aliko humu ndani?
Kombe liko humu ndani.
Hapo ulipo wewe hapo.
Niko nayo hapa.
Mechi ya Simba inachezwa Isamuhyo.
Okay.
Simba akiwa mwenyeji. Sawa.
Kuna nini kwani?
Nini?
Hamna.
Alitaka kujua tu.
Kwa sababu si alikimbia kule, akakimbilia KMC.
Ulitaka kujua tu.
Sasa hapa si wanatumia watu wengi.
Anarudi.
Yaani hiyo mechi kwa sababu KMC ni uwanja wa kwao pia wanatumia huo ambao wanasafiri Yanga anatumia kama uwanja wa nyumbani pia.
Wanatumia watu wengi.
Ndo maana nimesema sawa.
Okay.
Sawa, kwa hiyo bwana tumpe kwa hali iliyopo. Kombe tunalo humu. Na wewe tu uwe kama Kasongo tu sasa ndo mwenye bodi yake. Nani? Idrisa Nasor pale. Unakabidhi kombe. Tumpe nani kombe lake hapa?
Mimi nasubiri mechi ya mwisho.
Usi Simba alishakwambia.
Lakini si bado wewe
Mtu.
Yani unajua katika
yale mawazo sasa hivi ni 50 kwa 50 kidogo.
nini? Hamna, yani unajua ambacho kipo na mimi niliwahi kuzungumza.
Ndio.
Kauli yangu sitabadilisha. Mimi nimesema Simba ni bingwa msimu huu.
Ndio maana mimi nakukubali sana Evans.
Lakini kwenye scenario namna ambako hali ilivyo, mwenye possibility ya kuwa bingwa ni Young Africans, lakini hatuwezi kumpa ubingwa kwa sababu hizo mechi zilizobaki ana uwezekano wa kushinda, hatujui kitakachotokea. Kwa hiyo ubingwa uendelee kukaa tu
Ashraf, wewe unaonaje wewe?
Kabla ligi haijaanza nilisema Yanga bingwa na
umetulia.
Okay.
nilitoa sababu.
Na leo hivyo hivyo Yanga bingwa.
Bingwa.
Asante sana Hans. Yanga bado ni bingwa.
Mimi nakwambiaje, hiyo siwezi kutengua hiyo toka mwanzoni mwa msimu. Yanga bingwa.
Yes.
Sema
Ndio.
nahisi Simba wanashinda dhidi ya Singida na nahisi kama Yanga wanashinda dhidi ya TRA. Nadhani tungeweza kutengeneza kitu cha tofauti siku ya mwisho.
Simba sio watakuwa wanacheza KMC. Yanga wanacheza Isamuyo.
Isamuyo.
Kuna umbali kidogo kutoka Kinondoni kwenda
Ndio.
Kwenda
Mbweni, si ndio? Umbali upo. Tuandae helikopta.
Bodi ya ligi hao.
Tuandae helikopta. Tuandae helikopta.
Bebe kombe lining'inie, inaenda tutengeneze.
Kombe liwe lina tutengeneze kitu cha tofauti. Sasa jamani,
Asante, wazo zuri.
Kama
leo hadi watangazaji wanashushwa na helikopta.
Hataki kumaliza mafuta.
Ligi yetu tunashindwa kuchukua helikopta jamani, eh? Tunatengeneza, tunaona World Cup sasa hivi kabla ya mechi kuanza helikopta zinapita zimebeba bendera.
Hans. Hans.
Si ndio? Tuandae helikopta hapo moja. Huku Simba wanafunga bao, Yanga wanafunga bao, helikopta
Mimi helikopta sitapanda
Hans.
inahama,
kwanza.
Wewe unataka na maisha ya
inaenda
Inaweza
Hans.
watu wewe.
kulia
ikatokea chochote.
Hans.
kushoto, kulia Isamuyo.
Hans. Wazo lako zuri. Lakini bodi wanaona tu hapo atamaliza mafuta. Hilo kombe wanajua.
Sasa Ashrafu amekuja na wazo zuri. Bodi, kwa sababu wakati mwingine hata tuzo wanashindwa kuandaa kwa sababu ya pesa, wasimalize mafuta. Eti tuzo zifanye kwa badala ya kumaliza mafuta kwenda kule na kurudi, na wao wanajua kombe linapoenda, walipeleke tu hapo liwewe
Tuzo zifanyike msimu huu. Mafuta.
Kwani pesa za faini zinafanya nini?
wenyewe. Hao watu wanalipwa
Hizo
Lakini kuna vitu
vingi.
Na ni
faini kila siku watu
Hiyo sasa
nyingi.
wanapigwa faini.
hiyo sasa umeenda mbali.
sikuendesha bodi.
Watu wanalipwa mishahara.
Aise, pesa za faini ni nyingi
Watengeneze kitu cha tofauti.
Dakika ni 20.
jamani. Itokee siku tuzichambue hizi pesa za faini.
Faini ni nyingi.
Aise.
Usichambue pesa za watu Sara. Dakika ni 20 na
Juzi hapa si wamesaini mkataba na mtu wa data. Pesa si inaingia?
Wale sasa kuna makubaliano fulani.
Makubaliano si pesa inaingia. Kwani kuna makubaliano
Matarajio.
Kwamba makubaliano ambayo hayaingizi pesa.
ambayo matarajio ndio nini sasa?
Mimi naomba kazi TFF aise.
Pesa ipo. Pesa ipo, ni jinsi ya kutengeneza thamani ya hii ligi.
Dakika ni 21. Wewe pia tuandikie na tutashika simu yako. Una mtazamo gani kwa mechi mbili zilizobaki? Kombe liende wapi? Siku ya mwisho kombe liwekwe KMC ama kombe lipelekwe Isamuyo pale? Unaweza ukatuandikia pale katika mitandao yetu ya kijamii, inapendeza zaidi. Lakini endelea zaidi kutusikiliza.
Hasa hilo kombe ukiliweka Isamuyo, afu yakatokea kutokea, unalibeba tena.
Si vishandu, vishandu
Hey.
Unaliweka
wapo.
Mechi zingine tupe matokeo. Twende na mechi zingine.
Vishandu.
Vishandu ndo nini?
Matokeo ya jana. Na jana kuna mtu kanitumia meseji.
Waendesha pikipiki kwa spidi.
Kombe libebe kwenye pikipiki.
Jana kuna mtu kanitumia meseji. Meseji jamaa moja tu, ni mtu wa ndani ndani kanitumia meseji saa 7 humu humu kwenye mpira.
Ndani ndani wapi? Mtu wa mpira.
Na watu wa mpira.
Kanitumia meseji akasema, Juma una hela leo ubeti? Nikamwambia sina. Akasema mechi hizo hapo na matokeo yake. Hiyo meseji ninayo. Na mechi zimetoka hivyo hivyo. Kaniambia hapa na nikusomee.
Tusichambue hizo mechi.
Hata kama tusipochambua.
Si ni script. Sasa tutakuja kuchambua script Juma.
Hiyo mechi ni mechi gani?
Atuchambue. Soma kwanza matokeo ya mechi zingine.
Wewe soma matokeo.
I think mechi ya jana, mechi nyingine jana ambayo ilikuwa imekaa namna fulani hivi ni Fountain na Mashujaa.
Ndiyo.
Namna gani?
Kama ngumu hivi kwa sababu ya uhitaji wa hizi timu zote mbili. Ujue wote wako kwenye nafasi ambayo sio nzuri, lakini Mashujaa jana alishinda na kufikisha alama 30. Kwa hiyo amemshusha Fountain. Fountain sasa hivi kwa nafasi ya 12.
Na Mungu jana alitokaje?
Kamkanga KMC.
Namungo ameshinda.
Na Mungu ashinda.
Jamaa kaniambia Juma weka Namungo kushinda na GG. Na kaniandikia zingatia GG.
Na ni 3-2.
Na imekuwa GG 3-2.
Huyo mtu yupo.
Yupo.
Sasa kwa message imetoka
Sasa huyo
Akasema Juma mpe Mbeya City ashinde au draw.
mbinguni.
Mbeya City alifanyaje? Alitoka, alimtandika Pamba jana.
Kashinda.
Alishinda.
Hivi mnakumbuka hapa juzi nilikuwa
Juma, huyo kafungwa.
Prison alitokaje jana?
Ashraf,
Huyo atusaidie huyo.
Freelance amefungwa 3.
unakumbuka juzi nilikuwa naambia nikasema Mbeya City anashinda mechi zilizobaki akipambana. Mkasema mechi ya Pamba itakuwa ngumu.
Ngumu ya sure.
Nikamwambia Pamba anafungwa. Mnakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Yaani Mbeya ukiwatazama performance yao dhidi ya Simba, pamoja na kwamba alifungwa 1-0, lakini Mbeya wamebadilika kiukweli. Na Pamba sasa hivi ni wanajua uhakika wanabaki ligi kuu, umeona?
Ndio. Muda sio rafiki sana.
Kwa hiyo game ya jana Bwana Juma Kipara hayo ungeweza kutabiri vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulikuwa unampa Mbeya City.
Jamaa
Kipara leo kingekuwa kinawaka leo.
Huyo Juma tusaidie huyo hapo.
nitakwambia na matokeo mengine. Alitabiri vizuri, kakosea moja tu ambayo
Yeah.
Yeah.
alisema TRA anashinda wakadraw.
Kumbe alitabiri.
After TRA kachomolewa.
Alishashinda. Anyway, niko na Ali hapa kwenye line ya simu. Ali, habari yako?
Habari nzuri Juma, vipi hali?
Safi, bado uko Zanzibar ama umesharudi mjini?
Tuko viwanja vya Maisara hapa tunafanya recovery kwa makundi mawili.
Ndio.
Wachezaji ambao wamecheza jana dakika zaidi ya 70 wao wana session yao, na wachezaji ambao hawakucheza kabisa wana session yao. Tukimaliza session hii tunarudi hotelini na saa 9 mchana tunarejea Dar es Salaam moja kwa moja tunaelekea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mechi dhidi ya TRA siku ya Jumamosi inshallah.
Na vipi kazi kwisha? Mmemaliza kazi tayari?
Bado kabisa, na nitumie fursa hii kupitia Crown Sports kuwaambia wanachama na mashabiki wa Yanga, kazi bado kabisa.
Ndio.
Mechi zilizobakia ni ngumu zaidi kuliko ambazo tumezicheza. Ni ngumu kwa sababu kila mtu ana hesabu zake sasa hivi, kila mpinzani ana namna yake ya kutaka kumaliza msimu, na vita ya ubingwa sio vita pekee kwenye msimamo. Kuna vita ya kumaliza nafasi nzuri based on bonus payment ambazo bodi ya ligi wanazitoa kupitia wadhamini, lakini pia kuna vita ya kuepuka kushuka daraja. Kwa hiyo ligi ndiyo imezidi kuchangamka, na ukiangalia Young Africans msimu huu, baadhi ya mechi ambazo tumedondosha alama ni mechi ambazo tuliona kama kazi imekwisha. Mechi ya Mtibwa, mechi ya TRA, mechi ya Dodoma. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari kubwa na umakini mkubwa kwenye hizi mechi mbili, tukianzia na Jumamosi inshallah, tukapambane kweli kweli tupate matokeo mazuri.
Na hilo pia hata walimu pamoja na wachezaji bila shaka mnawakumbusha zaidi.
Sign namba 1 ya kuonyesha kwamba wachezaji wamekubaliana kupambana ni kitendo cha wachezaji kukubali kukaa kambini tena kwenye hii michezo miwili. Sio jambo ambalo kwa football yetu ya Kitanzania hapa inatokea mara nyingi, lakini ukiona wamekubaliana huu mwezi wa 6 wote, kama unauangalia vizuri toka ligi imerudi, wachezaji hawa wamekaa kambini tu kuanzia ligi tarehe 12 tulipokwenda Mashujaa mpaka leo ninavyozungumza na wewe, wapo kambini tu kinaumana.
Ndio.
Maana yake focus yote Yanga Afrika ipo kwenye mechi zilizobakia tupate ubingwa inshallah. Kwa hiyo mashabiki, wanachama, ni jukumu lao sasa, hasa wa Dar es Salaam ambao timu inakuja mwezi huu wa 6 hawajaiona kabisa Yanga ikicheza hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo Jumamosi mechi ya kibingwa, mechi ambayo ni fursa kwa kuja kuisupport timu, na waomba sana tutokeze kwa wingi, tuje tuishangilie Yanga yetu tupate matokeo mazuri dhidi ya TRA.
Bwana, tunakushukuru sana na hongereni kwa ushindi wa jana, lakini pia tunawatakia kila laheri kuelekea mechi mbili zilizosalia.
Asante sana, tunapambana mechi zilizosalia, tumepokea dua yako na nitumie fursa hii pia na mimi kuwaombea kheri na dua njema Azam FC kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CRDB.
Na mmeshawaombea tena Azam.
Asubuhi njema kaka.
Lakini mwenzake juzi aliwaombea Dani akasema yeye hataki kuja, sasa hivi wamerudi Azam. Bwana, mpira wa Simba na Yanga ni mzuri sana. Anyway, dakika ni 27, umewasikia Yanga wamekaa kambini, nadhani hiyo pia ni nzuri ya basi, manake hakuna mtu kutoka. Akili ni moja, mechi zilizosalia ni zikiwa watu wakashinde.
Kwa sababu wanajua hii ni ligi, yani chochote kinaweza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo hii biashara ya kuamini kwamba tumemaliza ligi kwa sababu tumemfunga Azam kidogo inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo hichi ambacho wanakifanya wao ni kuweka tu mazingira na akili za wachezaji wao sawa, kwamba hichi ambacho kinaendelea hii ni vita.
Ndio.
Tofauti ni alama mbili. Kitokea tunafungwa dhidi ya wapinzani tuliobakiwa nao na wapinzani wao wakuu wakishinda, wako kwenye mazingira ya kupoteza ubingwa. Kwa hiyo hawahitaji masahara tena. Sasa hivi ni kushinda mechi, kuhakikisha wanamaliza shughuli yao mapema, waenjoy maisha, kusherehekea ubingwa wao watano. Kwa hiyo haliwezi kuwa jambo rahisi. Unajua ingekuwa ni zile nyakati tunazungumza tofauti hapa ni alama 5, wangewaruhusu wachezaji tu waondoke. Lakini alama 2, unaona ni namna gani ambavyo hali ni ngumu, bado kuna michezo miwili ya kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi nawaelewa Young Africans wanachokifanya.
Unajua wachezaji wetu hawa ukiwapa uhuru wa kwenda nyumbani unaweza ukaupoteza ubingwa mapema sana.
Ndio.
Hususan katika nyakati kama hizi. Mpira wetu una mambo mengi sana. Mpira wetu una vishawishi vingi sana nje ya kiwanja. Na hususa kama zimebaki mechi mbili tatu, michezo inakuwa ni mingi sana.
Vishawishi gani?
Kwa hiyo
Kabisa. Na hapa hata bodi sasa hivi watoe macho.
exactly.
Bodi toeni macho. Sisi tunajua majukumu mnayajua, lakini toeni macho hizi mechi mbili.
Watu wasije wakaonana.
Yeah, for sure.
Mimi nakwambia hizi Wasilale.
Yani mambo yanakuwa ni mengi sana.
Wasilale.
So ukifanikiwa kuwakeep wachezaji wako kambini means unaweza kuwa control, lakini hata chakula ambacho wanakula una uhakika wanapata afya ambayo ni bora. Na hata mishemishe za nje ya uwanja. Unajua mchezaji akiwa ana uhuru anaenda nyumbani, hata kutumika anatumika sana. Lakini akiwa kambini una uhakika huyo mchezaji ana save energy.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo anavyoingia kiwanjani anaweza kuperform vizuri kweli kweli. Mpira wa Tanzania una mambo mengi sana.
Mambo mazuri kabisa. Nilitumiwa meseji jana na Janet. Janet kasema Sara kwamba wamekutana, walifanya vikao wao kama mabinti majenzi, wakashauriana na kukubaliana kitu kimoja. Wakasema sisi vijana sasa, vijana hawa majenzi wabadilishe namna wanapotaka kuwa approach au wanapowataka kuwatongoza, yani mbadilishe.
Kuwatongoza nani sasa?
Yani kuna kauli ambazo yani kuna kauli
Wabadilishe ilaje.
Sasa hapa Gen Z
zimeshaonekana ni za uongo.
Hii dunia bado watu wanatongoza.
hayupo.
Wapo vijana si majenzi, kama wewe ufanye hivyo wapo.
Sasa hapo unawazungumzia majenzi wale.
Zino naongea nao.
Okay.
Ni hatari.
Ni kwamba kile kitendo
Wewe ni millennial?
Mimi nishatoka kwenye Gen Z.
ashatoka siku nyingi. Jenzi ni wewe tu umebaki humu. Na akasema Evans
Hata Evans ni Gen Z.
Gen Z gani?
anamalizia malizia. Lakini wamesema lile swala la kuambia kwamba unajua nimezunguka kote, wewe ni mrembo,
Evans?
Mambo ya kuzunguka nini bana?
yaani sijawahi kumuona mrembo kuliko wewe. Wakati wa
Amezunguka wapi nje na kijijini kwao?
Hata Mwanza hujaenda?
Yani
hata Mafinga.
Nimezunguka kote.
Uongo.
Mafinga hujai kufika. Fika kwanza Mafinga alafu uzungumze haya.
tena yani tena
Anaweza kuwa anazunguka kijijini kwao, lakini sikazunguka.
hivi kuna vijana bado anatongoza ile, anakutumia ile message ya nikubalie.
Mafinga, hajafika Mafinga huyo.
Wewe
God
Kweli.
Juma, mtu hata passport hana.
damn it. Yani
Ajenda hata Kenya hapo.
Eti nimezunguka kote.
Ndio.
Kote ipi?
Kwa hiyo vijana wajitahidi na wasitume meseji kama hiyo.
na hakuna mambo ya kutongoza tongoza siku hizi.
Siku hizi inafanyaje?
Kweli.
Tengeneza tu chemistry alafu mambo
Asi mna vibe tu.
Kama tulivyotengeneza hii chemistry hapa redioni.
yatajipa. Sasa huko unakwenda hapana.
Mimi si nimesema umezungumzia chemistry.
Mimi ndo nakupa code.
Mfano, ametolea mfano.
Juma.
Tengeneza chemistry.
Chemistry.
Yeah, tengeneza chemistry na mtu, mambo yatatokea automatic.
Chemistry.
Mna vibe afu mna
Yani sasa
yeah.
Vitu vinajipea tu.
Vibe, yani vibe ikiendana tu sasa Juma mna.
Mtaenda mtakunywa mtafanyaje?
kwanza kutongoza, yani Juma, kutongoza ni red flag ya kwanza.
Kufika mpaka kesho asubuhi ndo mnajikuta mpo wote. Ila nyinyi
Yani mtu akishaanza tu kukutongoza,
uongo.
tengeneza chemistry bana.
Watu
Asante.
Mambo ya kizamani tushatoka huko.
washatoka huko. Sasa hivi watu wanaitana date Juma.
Asante Kikia.
Naomba namba leo, kesho nakualika sehemu kupata kofi. Tunaanza kujadili mipango. Hapo tutongozani.
Hiyo mipango.
Unapenda nini? Tayari ukishatoka hapo.
Mbona mimi nimeshtuka. Yaani mimi nimeshtuka Juma ananiambia kuna watu wanatongoza hii dunia ya leo.
Tushatoka huko Juma.
Hiyo mambo ya
Kama madogo hao wanaishi huko basi itabidi tufungue darasa.
Mnahitaji sana ulinzi kutoka K4S Security ninyi.
A4S.
Mnahitaji sana ulinzi. By the way, asanteni sana. Mnaongea vizuri na msiache kuwa na pesa ili kurahisisha baadhi ya vitu. Sasa K4S Security ukiwa na shilingi 80,000 ya Tanzania, bodyguard anahitajika.
Yeah. Bodyguard anahitajika. Ni muhimu.
Kesho tunaenda kupanga draw ya Unisoka. Mabodyguard wanakuwepo pale kutoka K4S.
Muhimu.
Na ndio inavyotakiwa.
Muhimu.
Lakini K4S wanatoa huduma hii ya ambulance. Wanatoa. Na tunaomba jamani, na uzuri sasa utofauti wa ambulance za K4S ni kwamba haziwezi kupiga makelele barabarani kama hawajabeba mtu mgonjwa.
Hai.
Na hizo kuna ambulance zinakuja, wewe mnawapisha, kumbe wako watu wawili hapo, mmoja anachati, dereva yeye anawahi kwenda kuangalia kombe la dunia.
Nchi wauni ni wengi sana.
Sana. Na tumeshagundua sasa ambulance za K4S
Kama hazina mtu azipigi kelele.
wala haziwezi kuweka king'ora, zinasimama kwenye foleni kama kawaida.
Asante.
Lakini ukisikia ambulance yote ya K4S inapiga kelele, tayari imembeba mgonjwa, wanakwenda kumsaidia kwa kumpatia huduma ya kwanza. K4S wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii, K4S Security pale inapendeza na inakuwa tena tamu zaidi. Lakini tunakukumbusha usiache zaidi zaidi kutumia sim banking ya CRDB. By the way, tangu nimemlipa Mama Sangwenya, na alikuwa ananidai hiyo nani kodi ya mwezi mmoja. Sasa hivi mambo safi.
Ndo mama mwenye nyumba yako, Mama Sangwenya.
Mama Sangwenya nimemlipa na sasa hivi mambo mazuri kabisa. Na jana Nimefurahi, ananiambia sasa nimuelekeze nilikoenda kule mbugani aende sasa. Tushakuwa marafiki. Ukishalipa kodi, mwenye nyumba wako mko vizuri. Na hata lile swala alilokuwa ananiambia kwamba akiniona aliniona nakimbia nikimuona wakati mimi nafanya mazoezi, ile haikukaa sawa sawa. Nani tutumie sim banking ya CRDB kimpango wako zaidi, kwa sababu target yetu mwishoni mwa mwaka tupate nafasi ya kwenda nchi mojawapo barani Ulaya, ama tuweze kujishindia milioni 30, 20 na milioni 10. Ukipata milioni 30 unaweza ukafanyia kitu gani cha kwanza?
Biashara.
Biashara ni mtaji mzuri kabisa. Si ndio hivyo eh?
Sana, sana.
Basi tuendelee kutumia sim banking kimpango wako. Dakika ni 37 sasa Sara, tutoke kwenye mechi za ligi. Tunaenda sasa hivi wapi Sara?
Na kusikiliza wewe unaniuliza tena mimi?
TFF wametangaza kwenda kuchezwa mechi ya fight. Naomba ile barua tuisome kisha tuwatafute TFF.
Okay. Okay, sawa sawa.
Na hii jamani, na hebu mnisaidie wachambuzi kabla sijawatafuta TFF. Mechi hizi zote za FA zilikuwa zinachezwa kwenye mzunguko wa mizunguko yote huku Tanzania bara. Na sasa fainali inapelekwa Pemba.
Sasa Tanzania, Pemba ni Tanzania pia.
Taarifa hii hapa na nukuu, mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB itachezwa tarehe 4 Julai 2026.
Inasemaje? Ndio.
Uwanja wa Gombani kisiwani Pemba ndio utakuwa mwenyeji wa mechi hiyo kati ya timu za Simba na Azam za Dar es Salaam itakayofanyika kuanzia saa 11 jioni. Fainali hiyo ndio itakayohitimisha mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa msimu wa 2025 2026. Timu hizo zimefuzu kucheza fainali baada ya kushinda mechi zao za nusu fainali. Simba iliitoa Coastal Union wakati Azam ikiingoa ya. Kwa nini Simba wameitoa Coastal alafu Azam imeingoa Yanga ambayo ilikuwa inatetea kombe hilo? Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo.
Kamngoa bingwa
Nani ameng'olewa sasa?
Yani
mtetezi, bingwa mtetezi.
kwa nini Coastal ametolewa, Young Africans ameng'olewa?
Sasa Yanga
Kwa hiyo taarifa ya TFF nayo imekaa
Ina mtanziko.
Juma, Yanga aliweka mizizi kwenye likombe, amechukua back to back.
kimpango wako.
Ndio maana akang'olewa.
Kwa wamemng'oa pale.
Asante.
Kutolewa ni kitu ambacho unakiweza, kenda kwa sukumwe.
Unaweza ukasogezwa.
Wewe unaona hata namna ambavyo nusu finali ilikuwa. Kwa hiyo mwandishi ambaye alikuwa anaandika hii hiyo kazingatia ukubwa pia.
Nya. Yuko sawa sawa.
Ulikuwa unasemaje Juma?
No, mimi nilikuwa na mashaka tu kwamba kwanza mechi zimetoka bara zinakwenda visiwani.
Mashaka yanatoka wapi?
Ni Tanzania, wala sijaleta ubaguzi, lakini naangalia mechi ilivyokuwa inachezwa huku bara kwenye mazingira yake. Lakini sasa final, kwa nini hawajachagua uwanja wa huku huku bara? Kama sio Dar es Salaam, kokote tu, lakini iwe huku huku. Nawaza.
Kwani lengo la kuchagua hivyo viwanja nje ya Dar es Salaam hapa ni nini Juma? Kwenye hizi mechi za FA.
Naomba hili swali sasa tutafute TFF jamani.
Hujai kufuatilia?
Ano, mara nyingi tulikuwa tuna question hata final kuzunguka zunguka.
Hujawahi kujua?
Wewe umeshawahi kujua?
Ulikuwa na question na nani?
No, mara nyingi kwenye vipindi hapa kwamba kwa nini? Kwa sababu mimi nimekwenda kwenye final hizi za CRDB mara nyingi tu. Nilikwenda Sumbawanga. Uwanja ulitumia gharama kubwa kurekebishwa ule uwanja pale, na uwanja ukapigwa finali. Tena Simba walikuwa mabingwa wakati ule.
Ishachezwa Kigoma pia.
Kigoma. Baada ya pale, bora Kigoma leo at least kuna timu. Kuna maeneo finali tumewahi kwenda.
Yes.
Baada ya pale huo uwanja watu hawakuwahi kuutumia tena, na uwanja ukaribika na matumizi yake hakuonekana. Lengo linaweza kuwa ni nzuri kwamba tueneze kuwafikia watu, lakini baada ya hapo way forward ni nini?
Kuwafikia watu, unanielewa?
Kwa sababu leo watu wanataka kwenda kuiona Simba Pemba, means of transportation ya kwenda Pemba imekaa namna gani? Watu kutoka, kwa sababu Simba na Azam wana nini?
Sipo. Kwanza
Wana mashabiki wengi. Shabiki atoke Kigoma anaenda Pemba.
Juma, unajua kwamba Pemba kuna mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga?
Ndio. Wapo na wa Azam pia.
Ulishawahi kuquestion kwamba kwa mfano kama ile nusu finali iliyofanyika Arusha na iliyofanyika CCM, yani kwamba ulishawahi kuquestion kwamba zile nusu finali zile ambazo moja ilipigwa Mwanza nyingine ilipigwa Arusha, mashabiki wa Simba na Yanga walioko Pemba wanafikaje huko?
Sogelea microphone. Ndio.
Hilo kuquestion. Ila leo kwa sababu walioko Pemba wananufaika, una question, unaanza kuwauliza kwamba mashabiki walioko huko Kigoma wanafikaje huko, si ndio? Hawa ambao walishindwa kufika kwenye hiyo mikoa kutokana na hiyo means of Na usafiri, unanielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo pia walioko Pemba wanakuwa wanufaika kwa sababu jambo limefika nyumbani kwao na lengo ni kuwafikia. Kwa sababu gani?
Ndio.
Tunajua kwamba hawa mashabiki Tanzania na Tanzania yote ina mashabiki wa Simba na Yanga popote pale Juma.
Ndio.
Kwa wakati mwingine tunajua kwamba mashabiki walioko Pemba wanaiangaliaje fainali kama tukienda kuiweka wa Kirumba ni ngumu, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Kwa wachache ambao wanaweza kusafiri wataenda, si ndio?
Ndio.
Lakini wengine watapatikana huko kwa sababu kuna mashabiki. Lengo ni kuhakikisha tunafika kila sehemu.
Kule
Ndio maana nikakuuliza mechi imepigwa Kirumba kule, kuna shabiki wa Yanga yuko Gombani huko, mbona ukuhoji kwamba jamani mnafanyaje watu waje waangalie huku Juma?
Pemba.
Kwa kwangu mimi sioni
Hadi ya final mnaiona, hadhi ya final.
uwanja pitch iko sawa ile. Pitch ya Gombani ni moja kati ya uwanja mzuri sana Juma. Ni bonge moja la pitch.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye pitch sina shida, lakini yes, yani pitch iko sawa, majukwaa yako vizuri, moja kati ya uwanja mzuri ambao wameuzingatia Juma.
Na ndio eneo muhimu. Yeah.
Na una taa, ndio maana hata game yenyewe inaanza saa 11, unanielewa?
Ndio.
Wewe unachojaribu kukitengeneza hapa Juma ni kwamba tu mechi ingepigwa hapa da au ni Amaan Complex pengine, ukiwa unaamini kwamba kutakuwa na urahisi wa mashabiki kutoka kwenye mikoa tofauti tofauti waje.
Watu wanaruka tu.
Sikiza nikwambie kitu. Ule uwanja uko sawa na ule uwanja utajaa kwa sababu mashabiki wapo. Kuna wengine wako Zanzibar pale, si ndio?
Ndio.
Kutoka Zanzibar kwenda kule wengi wana yani ni rahisi zaidi kwenda huko. Watakao kuwa na uwezo wa kutoka kwenye mikoa tofauti Juma wataenda, kwa sababu pia kuna game zingine zinapigwa hapo, kuna shabiki uko zake na Njilinji huko hawezi kufika, anaangalia kwenye TV, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunafika kila sehemu. Kwa hiyo sina shida kwenye hilo mimi.
Wewe hilo unaunga mkono.
Naunga mkono.
Asante sana.
Mbungi ichezwe tu.
Na imekaa mbunge ipigwe tu.
Mbungi ipigwe. Unajua mimi ambacho natamani labda kingekuwa ni challenge kwao.
Ndio.
Wao wanatangaza uwanja wa fainali mapema.
Mapema eh?
Yes. Unajua
Pale tu mwanzoni mashindano yanapoanza.
tunaonaga mashindano sehemu zingine. Yaani uwanja wa fainali unajulikana ni upi.
Yeah.
Yaani hata kabla mashindano yenyewe hayajaanza unajua fainali itachezwa wapi.
Mashindano yameanza tayari, unajua fainali inachezwa wapi.
Unajua kuna mtu anaweza akawa asihudhurie hizi mechi zingine, lakini anataka kuhudhuria fainali kwa sababu inakuwaga ina picha ya tofauti.
Yeah.
Haijalishi ni nani anacheza fainali. Fainali inakuwaga na picha ya tofauti kabisa kwa sababu ya maandalizi pia atakavyokuwa na vitu vingine. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kuenda tu kwenye fainali. Akijua fainali inachezwa wapi, anajua namna ya kujiandaa kufikia huko.
Anachanga.
Yaani leo ukimwambia mtu fainali inachezwa Zanzibar, gharama za malazi, usafiri na vitu vingine kama hivyo, huenda mpaka siku ya mchezo asio umepata hicho kiasi cha pesa cha kwenda kusurvive huko.
Sure.
Lakini ungekuwa umempa taarifa mapema, angekuwa ametengeneza mazingira ya kufika. Kwa hiyo naamini
Kwa kama washanichanganya hapa. Sasa mimi nilikuwa nataka kwenda kuiangalia finali. Sasa Gombani tena Juma, nianze kutafuta rafiki hapa.
Na kule usafiri ukoje wewe ambao umewahi kwenda Zanzibar? Ni mtumbwi.
Usafiri ni meli.
Kuna meli
Yani unatoka hapa, kuna ambazo zinaenda moja kwa moja kutoka hapa.
ambayo inapatikana.
Zipo ambazo zinapatikana.
Kutoka hapa. Hapa ama twende kwanza nani Unguja.
Zipo, kuna baadhi za ruti zinaenda moja kwa moja pale kituo afu mnasepa, lakini kuna nyingine unatoka hapa.
Hapa bandarini hapa.
Si ndio? Lakini kunaweza kutoka hapo ukafika mpaka Zanzibar, Unguja, pale ukachukua usafiri ambao ni meli pia.
Unguja.
Kwenda wapi?
Lakini kule sio hazipatikani mara kwa mara.
Kwenda Pemba.
Yaani hakuna cha hiyo ruti ya mara kwa mara.
Yani hakuna ruti nyingi sana kama huku, lakini zipo pia ambazo umeona hizo Azam Marine hizi?
Ukichelewa pale ndio ushachelewa.
Zipo ambazo zinapiga ruti kutoka Unguja kwenda Pemba.
Na ni masaa mangapi kutoka Unguja kwenda Pemba?
Hapa refu kidogo.
Masaa mangapi?
Asiwezi kukadiria exactly, lakini kuliko hapa si masaa mawili tu.
Lakini ni parefu kutoka kuliko kutoka hapa kuliko
He?
Hapa yani hapa ni rahisi kutoka kuliko kutoka pale kwenda kule.
God damn it, ni mbali.
Okay. Sara basi uwai mapema kabisa. Mambo mazuri kabisa kabisa kabisa, dakika ni 45. Tukitoka hapo tunawatakia kwanza kila laheri timu zote na tutashika simu, lakini Hans, nimeona taarifa ya tetesi hapa na nilimuona mchezaji Aziz Ki yuko nyumbani hapa. Taarifa zipo 75% mpaka 80% Yanga wako pazuri kwa ajili ya kumsainisha ama kumrejesha Jangwani Aziz Ki. Taarifa zake zikoje kaka?
Okay.
Ndio.
Issue ya Stephane Aziz Ki kama ambavyo nimekuwa na ripoti toka kipindi cha nyuma kwamba Yanga wanapambana kumrejesha.
Ndio.
Taarifa ambazo nimezipata ni kwamba personal terms tayari, yani Aziz Ki na
Na wakati unaendelea David ananiambia kwa boti ni masaa 8 kutoka Unguja mpaka
Allah.
Mpaka Pemba.
Pemba, naenda Mwanza hiyo.
Boti masaa 8.
Masaa 8.
Unakaa mpaka
Oh.
Ni mbali.
unafanana na captain.
Afu hapana, tuweke sawa. Ni saa 8.
Yes, saa
Saa 8 sio 8.
Hamna Kiswahili cha
8. Okay.
Sawa.
masaa.
Sawa.
Saa 8.
Saa 8. Okay, sawa.
Ana masaa ana
Oya.
Ndio.
wingi.
Saa nyingi sana.
Mbona sasa mzee, hiyo ndo hatari sasa.
Maana ukitokea hapa
Ukitaka kujua kuna vitu vinachosha, kakae kwenye boti saa 8 hizo.
Ndo nakwambia mimi.
unanusa tu ile harufu ya bahari.
Lakini hapa nani?
Afu na nani?
Makamu wa Yanga ananiambia hapana, sio 8. Ni masaa 3 kwa speedboat.
Anakwambiaje? Kwa speedboat.
Kwa speed.
Sasa unajua hapana.
Lakini sasa si wengi hawatapata speedboat.
Hapa Vice akizungumza unaweza kumuelewa kwa sababu yeye ni mwenyeji.
Vice sasa watu. Lakini sasa uzuri yeye amesema kwa speedboat, na hii speedboat haiwezi kuwa kwa watu wote, kwamba kila
Kwa speed. Kwa speed ya.
Kwa hiyo wewe hizo saa
mtu atapanda hii speedboat.
Yule
8 ni boti ya aje?
Ya kawaida sasa zinazoenda kawaida.
hizo kawaida.
Mwendo wa
Kama hizi za
Saa 8 ni nyingi sana.
kuna zile speedboat pamoja na hizi boti za kawaida.
Azam mara nyingi ndio zinakimbia Juma. Yaani hao wenye speed hao ni hao Azam.
mbona mnanichanganya?
Si ndo nakwambia zipo hizo za masaa mangapi hizo?
Zipo.
Za masaa 8 hizo.
Saa, tumia saa.
Saa 8.
Saa 8.
Zipo hizo za saa 8.
Tuondoke na saa 8 ambayo watu wengi wanaweza kumudu.
Zinakuwa zile za mizigo au saa 8 kwa saa
Tupate wote au sio?
Tupate wote pale.
3 jamani, mbona difference kubwa sana?
Si ni kama unaenda Dodoma SGR na umepanda basi. Kwa SGR masaa 4, kwa boti una.
Saa 8 kipengele.
Bado hamjasema.
Sana. Maki ukitokea bara hapo ni saa 10.
Saa 8. Saa 8 kipengele.
Sasa nani Vice ananiambia meli za mzigo ndio masaa 8. Ndio saa 8.
Ashraf amesema meli.
Sasa unaendaje na meli za mizigo?
Si ndio nakwambia Mary.
Hela yako.
We bwana we.
Ashraf amesema meli.
Hizi boti ambazo za nani kama za Azam.
Si ndio nimekuambia hizi ndio zinaenda speed.
Saa 3, si ndio?
Ndio hizo nimekuambia zinaenda speed meli.
Na wewe unaendaje na meli za mizigo?
Sasa wewe unapandaje nani za mizigo?
Eti.
Kila mtu unadhani ana hiyo hela ya kuafford
Kuna
Sasa
kupanda
Kwani
wewe
meli.
lakini pia kingine upatikanaji.
tofauti ni shilingi ngapi?
Unajua mnaweza mkafika pale mnakuta hizo speedboat zimeshafanya nini?
Yeah.
Zimeondoka, zimebaki za mizigo.
Imeshaenda.
Yaani unajua ni kama unasikia, yani unajua watu wanataka kufanya vitu vinataka kuwa virahisi.
Lazima ufike.
Sikuna SGR hapa. Hayo mabasi yanaenda Dodoma yanaenda kufanya nini?
Na watu wanajaa.
Sio kila mtu ana afford.
Sahihi. Lakini pia tunaomba mnafahamu kama hivi vice wao ambao wako kule Zanzibar watusaidie route. Tujue kwamba bwana huwa ni mara ngapi kwa siku
Sio kajichanganya.
na watu wasije wakachanganya, na kama inawezekana kwa sababu kutakuwepo na final na tarehe imeshatajwa tarehe 4, basi at least mazungumzo yafanyike ndani ya tarehe 3, 2, 3 na 4 au mpaka 5.
Tarehe 4.
Route zibadilishwe. Kama watu wanaenda kule kutoka Unguja mpaka Pemba mara 2, wanaweza kuongeza boti nyingine ziende hata mara 3, at least watu waweze ku afford.
Ya, umeongea jambo la msingi.
Mtusaidie tujue hiyo ratiba, alafu tutawaambia watu hapa. Na watu wanaotoka bara kama mimi sijaenda huko nani Unguja, nani Pemba, hiyo chopa basi achana na hiyo kitu bwana.
Lakini ukitaka chopa pia unaenda nayo chopa. Sasa kwani hamna watu ambao wataenda kwa chopa?
Kuna ambao hawawezi, tunaongelea watu ambao jamii kubwa.
Regular.
Watu wa regular kama ninyi. Tunarudi sasa kwa
kwa watu wenye vipara wote ni regular.
Alikuwa amejitoa.
sisi ni watu wa regular kaka.
Wenye vipara.
Sasa na watoto nao wajala na ukaenda kupanda chopa.
No, wenye vipara wengi ni corporate.
Yaani una kesi
Wenye vipara wengi ni corporate.
Yes, wenye vipara wengi ni corporate.
ukitoka kwenye mechi huko una Twende sasa kwenye shughuli ya Stephen Aziz Ki.
Kwanza Juma Kipara Matampi ayo.
Bwana, watu wanakusikiliza hapo wanasubiri hii taarifa. Twende kwenye hiyo taarifa. Nataka kushika simu za, nina dakika 3 tu hapo.
Yes.
Ndio.
Issue ya Azizi, taarifa ambazo nimezipokea kwenye vyanzo vyangu alfajiri ya leo ni kwamba Yanga na Azizi washafikia makubaliano.
Ndio. Ndio.
Kwa maana issue zote za mshahara, atalipwa nini, sign on fee, atapewa kiasi gani, bonus na kila kitu, washakubaliana.
Ndio.
Kilichobaki ni Yanga kumalizana na Ittihad. Tunajua Januari Azizi alijiunga na Ittihad kwa mkataba wa miaka 2 na Ittihad walitumia dola 400,000 kumsign.
Ndio. Okay.
So bado ana mkataba huyo mchezaji, ili umpate lazima umnunue. Na kwa taarifa nilizokuwa nazo, muda wote Yanga wanatuma ofa ya dola 350,000 kwenda Ittihad.
Dola 350,000. Hii ni kubwa kuliko ile ya kwanza wakati
Dola 350,000.
Hiyo calculate ni kiasi gani?
analetwa.
Ya kwanza sikujua ilikuwa
Milioni 700 hiyo.
Ni zaidi ya 700 Juma.
ni kiasi gani.
Si ndio huko 700 na kitu.
Sikujua, ya kwanza iliyomleta sikujua exactly ilikuwa ni kiasi gani, lakini Azizi pesa ambayo Yanga walimuuza ilikuwa ni nyingi zaidi wakati anaondoka.
Tuangalie ya kumleta mara ya kwanza, kwa sababu kuna wakati hata kurenew nadhani walimuongezea mkataba.
Sasa ilikuwa dola 500,000 kurenew mkataba.
Haikuwa dola 300,000 kweli?
Dola 500,000.
Dola 500, maana yake ni bilioni.
Dola 500,000.
Kumuongezea ule mkataba.
Ndio dola 500,000 ndio.
Ni bilioni 1 na.
Dola 500,000. Wakati anaongeza mkataba wa miaka 2, dola 500,000.
Yanga walitoa. Yanga walitoa dola 500,000.
Ndio.
Ambao ni bilioni.
Ndio.
Na kumleta
Mbona kaotoa? Kwani si walisema milioni 600?
Kumleta wakati atoka ASEC sikujua exactly ilikuwa ni kiasi gani, lakini kurenew mkataba dola 500,000.
na wakamuuza
So unajua Aziz alikuwa na ofa nyingi sana wakati ana renew, na Yanga ilibidi watoe pesa nyingi kuhakikisha kwamba wanambakisha.
Hiyo ya kurenew.
So this time kwa taarifa nilizokuwa nazo dola 350,000 ndio ofa ambayo itatumwa na Azizi.
Okay.
Kuna vyanzo vyangu vya kuaminika zaidi. Azizi ana furaha. Unajua maisha ya Libya ni muda wote hotelini, unakaa hotelini. Huko amezoea Bongo.
Hauendi utaenda Sinza mpya. Na nimeona kuna Sinza mpya inakuja na magorofa mengi.
Yes, Bongo amezoea, atatoka ataenda wapi pale Coco Beach, kuna sehemu pale sitaki kupataja wapi.
Ndio. Kuenjoy kidogo pale ndio.
Ni maisha ambayo amezoea, watoto wazuri nini. So hivyo ni vitu ambavyo vinawafanya wachezaji wengi ambao wamecheza kwenye hii ligi wameimbwa kuwa na ile kitu tunaita homesick. Yaani hapo ashapafanya kama nyumbani. Kwa hiyo anapotoka akaenda abroad anakuwa na homesick ya kurudi Bongo.
Ndio.
Maisha ya Bongo ni mazuri sana. Kwa hiyo nadhani Stephane Aziz Ki kurudi Yanga ni jambo ambalo
Na yuko kwenye ubora au anarudishwa ili aje enjoy? Ulivyomfuatilia yuko vizuri?
kwa mimi nilichokuwa nakiona ni mchezaji ambaye amekuwa anacheza pale Italy chini ya Mokwena, amekuwa anatumika.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya sijafanikiwa kuona mechi za Italy. Kwa hiyo niseme ukweli, tangu ameondoka Wydad sijafanikiwa kumuona Azizi kiwanjani.
Ndio.
Lakini kwa kinachoonekana ni kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa anacheza na anafunga mabao.
Tunaomba basi Ansi tukupe nafasi kwa sababu ni mchambuzi ufuatilie.
Yes,
Kwamba alikuwa, kwa sababu hata Kibu anacheza na wengine wameenda huko wanacheza. Sije kama anacheza kwa sababu hakuna namna.
yes. Na cha kumalizia before Ashraf hujazungumza, vyanzo vyangu pia vimekuja na habari exclusive kutoka Yanga.
Performance. Ndio. Ndio.
Taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Yanga wametengeneza bajeti, I mean wameandaa bajeti ambayo hawakuwahi kuwa nayo kwenye usajili.
Tangia klabu imeundwa.
Ndiyo.
Kubwa au ndogo?
Kubwa.
Sababu hata ndogo ni ambayo hamjawahi kuwa nayo.
Kubwa.
Okay.
Kubwa kuliko. Sajili nyingi ambazo zitafanyika Yanga zitakuwa ni sajili za pesa kubwa. Msishangae mchezaji kusainiwa dola 700,000, dola 500,000 kwenye
Wachezaji
Bilioni na
hili dirisha.
nani timu zetu hawawezi kutoa hizo pesa.
Yanga Yanga wamejipanga.
Nisikilize mimi.
Dola 700,000.
Ungenisikiliza utanielewa.
Dola 700,000.
Yes. Hawatosajiliwa wachezaji wengi kupitiliza, wachezaji 10, 11, no.
Hiyo
Watakuwa ni wachezaji 6 mpaka 7 wa kigeni, lakini ambao wanaamini watakuwa na quality.
Okay.
Na mashabiki wa Yanga, msishangae timu yenu ikishusha ngozi nyeupe.
Ngozi nyeupe manake mzungu.
hata Mwarabu pia ni
Sasa kama amejikubua tu mtu huko mnasajili.
Yanga wana plan ya kwenda Amerika ya Kusini kuchukua wachezaji wapya.
Na huko Amerika kuna wachezaji
Na utajua Mamelodi wanatoaga wapi.
wa level gani?
Ndio ukishasikia dola 500,000, dola 700,000.
ndio dola.
Kwa hiyo ni wa level hiyo.
Ndio wale wakina nani alikuja Azam, si alitoka Colombia.
Fuentes.
Yule mshambuliaji Franco, nani Blanco.
Alafu Fuentes sio nimesikia tetesi pia.
Anyways, wakina Blanco walikuja hapo wametoka.
Blanco, yes. So ni taarifa latest ambazo niko nazo kutoka Yanga kwenye vyanzo vyangu kwamba
Mimi kama wachezaji watatoka Amerika lakini kwenye ligi ambayo iko kwenye level ambayo inaonekana, mimi nitanyosha mkono. Lakini sio mchezaji anatoka Amerika huko wanakata kachumbali.
Mchezaji anacheza mtambaswala huko kwa sababu yuko Amerika Kusini.
Hiyo sasa, hiyo tutasema.
Nilikuwa nataka nimuulize Hans.
Dakika moja tu kwa sababu muda wa msikilizaji sasa.
Sawa, kwenye hiyo taarifa za Yanga hiyo. Ujio wa Stefan Zike, pia mimi natetesi kwamba huenda mwisho wa msimu huu akamweka sokoni Pacome Zouzoua.
Hizo ni tetesi. Ndio.
Yani kuna atakayefika dau Pacome anahusika.
Ndio. Anauzika
Hizi ni tetesi ambazo
sio wala hiyo sio tetesi.
Walio
Yaani ni issue ambayo ipo.
Kwani
ipo.
Unaweza ukazungumza kwa confidence kwa sababu si ana vyanzo.
unaikataa sio tetesi Hansi, kwani imethibitishwa?
Yani mimi nakiamini chanzo changu.
Yaani unajua unatakiwa ku vyanzo. Even hata mimi hapa hiyo issue ya Pacome nimekuwa naizungumza sio mara moja sio mara mbili.
Kwa timu yoyote ambayo itafika bei.
Unaamini source zaidi.
basi nawashukuru sana wachambuzi. Ukitazama ni dakika 55, muda wetu umeisha kabisa. Sara atatutajia hapa namba ya kupiga studio tuzungumze, kwa sababu ni muda wako msikilizaji. Lakini nawakumbusha kabisa kwamba kuanzia tarehe 29 mwezi wa 6 mpaka mwakani Mei, mashindano makubwa kabisa ya Unisoka ya vyuo Yatakuwa yanafanyika.
Mambo yako haya.
Yes, na inashiriki, ndio, asante.
Nakujua.
Inashirikisha vyuo vya juu na vyuo vya kati, na watu tunaanzia hapa Dar es Salaam, na mechi zitachezwa nje na nyumbani, home and away. Group draw inafanyika kesho siku ya Ijumaa tarehe 26 kuanzia saa 12:30 pale Imperial Marketing and Communication jioni.
Jioni au asubuhi?
Kesho jioni pale.
12 jioni?
Kuwepo hiyo.
Jioni.
Kwa nini jioni?
Hii si draw kama ya mbele, draw kama ya mbele tu.
10 ni kama mambele jamani.
Mambo yenu ya draw mnachezesha asubuhi watu watacheza.
Asubuhi gani?
Mambo ya giza giza sio mazuri.
Yes, na yatafanyika pale Ada Estate Kinondoni, Dar es Salaam. Mialiko inaendelea. By the way, nimepata mwaliko. Yes, na mimi nawakaribisha na ninyi.
Umealikwa, unataka tu kwenda jioni.
Mi nitakuwepo.
Hamna, nimealikwa na mimi ndo nitakuwa nasimamia shughuli pale.
Mbona Evans unakimbilia sana utakuwepo?
Mimi nitakuwepo.
Atakuwepo.
Umealikwa.
Atakuwepo.
Mimi nitakuwepo.
Yaani mkishasikia masuala ya wanafunzi wa vyuo na mmesikia
Swala la
Prize
IFM ipo.
mpira. Yaani hapo unazungumzwa mpira.
hamna, pale hawatakuwepo wanafunzi. Pale watakuwepo tu viongozi kwa sababu ni draw.
Miradi.
Kwa wanafunzi hawatakuwepo.
Wamealikwa. Kwenye vyuo wanakuja tu captain, coach pamoja na kiongozi. Sasa hapo sio hamna wanafunzi unaowafikiria wewe. Kwa hiyo hiyo ni draw. Na prize ni milioni 20 kwa mshindi wa kwanza kwenye hayo mashindano, milioni 10 kwa mshindi wa pili.
Du.
Unisoka League iko chini ya Imperial Marketing and Communication IMC pamoja na ushirikiano mkubwa kabisa kutoka kwao DRFA.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.